Tunaenda kujifunza jinsi ya kuunganisha waya. Endelea kuangalia video hii hadi mwisho uone namna ambavyo jinsi ya kuunganisha waya kwa muungo wa twist joint. Kwa hiyo hakikisha umesubscribe channel ya Manyika Tron ili wewe unapata vitu kama hivi. So kama unataka kuwa fundi mzuri kwenye kuunganisha waya, huu ni muungo ambao unafaa sana. Okay, twende hatua kwa hatua tuone ni jinsi gani ya kuunganisha mfumo wa twist joint. Vitu vya kuzingatia kwenye twist waya. Kwa hiyo hakikisha umeme umezima. Kama una twist waya, hakikisha hakuna umeme. Ili uwe fundi mzuri, chagua waya zinazofanana. Mfano hapa tunaunganisha waya wa F ambao una rangi ya kijani, okay? Yaani kijani na njano. Okay, twende hatua kwa hatua nikuonyeshe namna ya kuchubua waya na kutwist waya. Okay, utashika pliers yako kama hivi. Sehemu ya kung'atia ni hii huku, sio hii huku. Sehemu ya kung'atia waya ni hii hapa, sehemu ya mbele. Kwa hiyo utakuja kwenye waya wako, utakuja hapa hivi. Okay, utashika waya hivi, utachubua kama hivi. Utakuja na nyingine utachubua kama hivi. Unaona? Sasa hapa umeshazichubua waya mbili tofauti. Tunataka tuziunganishe tupate muungo wa twist joint. So katika kuziunganisha utakuja utaziunganisha namna hii. Yaani utaziunganisha namna hii, alafu zishika hapa. Kwa hiyo hii pliers ndio itakuja kufanyaje? Itakuja kutwist. Kwa hiyo hapa ndo na twist waya wetu. Kwa hiyo katika kutwist waya hakikisha muungo uko imara, yani muungo usiwe legevu. Kwa hiyo huu ndo muungo wetu unaenda kutwist namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo hakikisha muungo umekazika ili umeme ukija ukipita kusio kuna loose connection. Ili umeme ukija kupita kusio kuna loose connection. Huo muungo wetu ushakamilika. Sasa mbele kuna hizi ncha. Hizi inatakiwa zifanyaje? Zikatwe. Kwa hiyo tutazikata namna hii. Unaona? Tutakuja tutazikata. Huu ndo muungo wa twist joint. Sasa ukishafanya muungo kama hivi, haupaswi kuacha hivi uko wazi. Haupaswi kuacha uko wazi. Cha kufanya utazungushia nini? Insulation tape ili kuweka usalama kati ya waya ili waya zisije zikagusana. Kwa cha kufanya tutachukua insulation tape hii hapa. Hii ni insulation tape. Tutazungushia kwenye muungo wetu. Tutazungushia kwenye muungo wetu. Tutazungushia, tutazungushia, tutazungushia. Tutazungushia insulation tape. Mwisho wa siku muungo wetu utaonekana hivi. Kwa hiyo hata ukiwa kuna umeme ukija ukigusa, haufanyaji, haupigwi na shoti ya umeme kwa sababu kuna insulation. Yaani insulation ni kitu ambacho hakipitishi umeme. So huu ndio muungo wetu wa leo. So hakikisha umebonyeza neno subscribe ili na kuupload video nyingine isikupite. Kama umenielewa kwenye video hii, niachie maoni. Hakikisha unaniachia maoni, hakikisha una subscribe video hii, share kwa mtu mwingine ili aweze kujifunza. Hivi ndio naona hapa tupo kwenye hatua ya kwanza. Hii ni introduction, tutaendelea kujifunza hatua kwa hatua hadi kuja kuwa fundi mkubwa ambaye na wewe unapokea site zako kama hivi, okay? Tukutane kwenye video nyingine ambayo inafuata.